Simameni nyuma ya mjubileri wetu, panda ngazi.
Ricardo Momo, Don Fumbwe.
Sawa studio. Asante sana studio. Hii ndio kamati iliyofanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kazi na sherehe ya leo inanyoka na rula. Naomba tuwapigie makofi mengi. Shangilieni kamati kwa vigelegele na makofi. Asante. Kuwa na shughuli kubwa kama hii lazima mutenge muda wenu, mtumie gharama zenu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha na mmefika. Asanteni sana, pamoja na dada wa mjubileri wetu ni MC. Leo nimepata ujibu niko mwenyewe hapa. Tukushukuru. Kwa hiyo tuwashukuru sana wanakamati kwa kufanya shughuli ya mjubileri. Huyu rafiki yangu alikuwa ananieleza kuhusu maendelezo ya shughuli yake. Nikamwambia Mungu atabariki na itakwenda vizuri. Naamini Silvanus umeona. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, amefanya kweli. Naomba mwenyekiti atupungie mkono, tumshangilie mwenyekiti wa kamati. Asante kwa baba yetu makamu mwenyekiti. Asante katibu, mtunza hazina, kamati ya chakula, kamati ya mapambo, kamati ya vinywaji, kamati ya ulinzi, kamati ya usafiri, kamati ya belimo, kamati ya burudani, kamati ya maombi, najua hii ni ya mapadre. Asante wanakamati, najua mmefanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Naomba nimkaribishe mwenyekiti aseme neno na kukabidhi kadi yenu.
Mheshimiwa mshangwera wetu Father Silvani, Mheshimiwa mapadri, masista na wana maua wote, tumsifu Yesu Kristo. Hii kamati tumefanya kazi ya kutosha ambayo hatukuwahi kuwa na kikao cha kukaa. Tulikaa tu jana hapa kidogo, vyote tulifanya online. Kwa hiyo hata wakati nikiwa hija, nikiwa wapi, nikiwa Roma, tulifanya kikao kimoja na ilikuwa inaenda vizuri tu, lakini naomba niwashukuru sana Aristariki Mboya, ndiye aliyefanya kazi hii sana, Marini Kesi, Ansila, mafadha wote, Fadha Mawazo, muda wote tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo hawa wote ndio waliotusaidia tukafikisha hii hatua tuliofika. Sasa nawashukuru sana, ila baba aliomba niseme neno, nalisema alafu tukakae. Neno ninalolisema ni kwamba aliniomba. Sasa sio kwamba kwa bahati mbaya ameniomba. Kwanza ameniomba kwa sababu mimi nilimuona baba yake akiwa bachelor. Sirili Chengo nilimuona akiwa bachelor kabla hajaruka huo mtu akaenda pale Makunduchi kuchumbia. Akachumbia nikamuona. Wakati huo ni hata harusi niliingia nikachukua ile mbeli unafahamu, nikaenda kwenye pipa pale tukanyonya pombe pale kwa mbeli. Naelewa? Tukanywa pale, lakini hatukulewa tukamatwe pale. Baadaye huyu akiwa mdogo sana napita pale kwake akaniambia, mimi nafundisha seminari, akaniambia mimi nataka kuwa padri. Nitafuta njia gani? Nikamwambia unataka kuwa padri, umeamua kweli? Akasema ndio. Nikamwambia sasa soma kwa bidii, alafu uwe mtumishi wa altari, padri akuone, alafu na wewe ukienda kufanya mtihani uweze kushinda. Bahati akashinda, akaja akawa mwanafunzi wangu, tumekaa naye mpaka form 4. Alafu baadaye kila wakati ananiomba ushauri, nifanye hivi nifanye hivi.
Akaniambia nataka kujiunga na mitume wa Yesu. Nikamwambia sawa. Nafikiri tulienda pamoja kwa Padri Kanuti Shirima aliyekuwa rekta. Alafu baadaye akaniambia naenda JKT. Nikamwambia sawa. Akaenda JKT. Akarudi akaniambia, naona huko maserikalini alichaguliwa chaguliwa huko. Akasema hapana, mi naenda upadre. Kwa hiyo ameenda padre, leo ni miaka 25 ametimiza. Kwa hiyo mpongeze sana. Katika maisha yake watu wengi wanaonaona wanasema huyu hivi, huyu hivi, lakini wanasema huyu hajafanya hiki, hajafanya hiki, lakini wanasahau kwamba mama na baba wamemtoa sadaka kanisani. Alipotolewa kanisani, ina maana si kule nyumbani ameenda kwenye jumuiya nyingine. Kwa hiyo tafute mambo mengi sana kumtatiza ashindwe kufuata utume wake. Yeye ni padri, kwa hiyo tusitegemee mambo mengi kutoka kwake. Usiende kumsumbua, mwache afanye kazi yake ya utume. Kwa hiyo familia zote zenye mapadri, jitahidini kukaa mbali na usumbufu wa kwenda kumwambia naomba hela hii, naomba hela hii. Apate wapi? Yeye amevaa kanzu yake tu, ni kitu gani zaidi? Kwa hiyo naomba sana tuangalie haya mambo hayo. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha miaka 20, anapoadhimisha miaka 25 ya jubilei, amefanya utume wake. Unamwona amekuwa mfupi zaidi kwa sababu alitaka Yesu arefuke. Kwa hiyo leo anaonyesha kwamba pamoja na watu wote tulio hapa kwamba yeye amemtangulia Kristu akajirudisha nyuma ili atusaidie sisi tuweze kumuona Kristu. Na ameenda kwenye maparokia mengi. Wale waliokuwa wanasema hajaonekana hapa, hajaonekana hapa, yuko Kigoma atakujaje hapa? Yuko Nzega atakujaje hapa? Kwa hiyo sasa yuko hapa, lakini tunamuona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba Baba Silvani, pamoja na yote tunakuomba sasa, umetimiza miaka 25, ni wakati umekomaa kabisa kabisa, unaenda sasa kwenye hali nyingine ambayo ni mapambano mengine. Kwa hiyo tunakutakia kila laheri katika miaka hii inayofuata. Uendelee kumhubiri Kristo kwa nguvu, na sisi tutaendelea kukusindikiza kwa sala.